Wajua sisi Waswahili mahari huwa ni furniture.
Ndio.
Lakini pia napenda nizungumze na wanawake hawa mabinti ambao kwamba hawajaolewa, kina baba hata mashehe. Mimi ni mmoja ambaye kwamba sikubali mwanzo mwanamke mahari aseme furniture. Mimi katika mtazamo wangu, mwanamume ni jukumu lake kufurnish nyumba. Ni jukumu la mume kuweka kitanda, ni jukumu la mume kuweka sofa, ni jukumu lake kuweka kabati. Yani furnishing ya nyumba yote yeye ndo afanye.
Ndiyo.
We mwanamke, mahari ni tunu. Taka hata seti ya dhahabu, taka senti. Lakini mwanamke anaposema mahari ni furniture, furniture hii twajaikalia miezi 6 ishaisha, haina faida. Mimi naonelea afadhali mwanamke aseme furniture nipe senti fulani, mahari nipe senti fulani, ama nipe dhahabu nunulie kitu fulani. Furniture tuachieni sisi wanaume wenye kuoa, tutaweka furniture ndani ya nyumba.
Ndio.
Tutaka sisi, wataka wageni wetu na kila mtu.
Naam.
Lakini si kwamba mwanamke na wewe wachukua jukumu la kwamba mimi nyumbani ninajenga nyumba, wewe uweke furniture yako. Mahari ni tunu yako. Taka kitu kitakusaidia wewe. Mume jukumu lake ataka kuoa, wacha afanye furniture ndani ya nyumba yake.
Naam.
Lakini kwa vile mazoea, mara nyingi watu wamezoea mahari ni furniture. Ndio pale watu wanapoachana, baba akenda kazini, kwaletwa pick up kanta, hajachukua kila kitu.
Na pia
Lakini ukimfuata atakwambia ni haki yangu, si ni mahari yangu ile.